Niko hapa na mchezaji wa Rhino Rangers, wametoka kufanya mazoezi kabla ya kwenda kuvaana na klabu ya Young Africans siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Nini anakiona kuelekea kwenye mchezo huo? Matamanio yake ni yapi kabla ya kwenda kukutana na klabu ya Young Africans? Habari, uko vizuri?
Salama salama. Niko poa kabisa.
Ni kama umepooza na umetoka kuchangamsha damu.
Haiwezekani. Kwa nini pooze sasa?
Naona tu namna ambavyo unanijibu ni kama umepoa poa.
Haiwezekani hata kwa dawa. Niko fresh.
Kumbe uko vizuri, ila tu ndo mapozi ama staili ya kuzungumza.
Niko vizuri kabisa. Unapoongea na vyombo vya habari kama hivi lazima utulie kidogo.
Ah, uchangamfu unaruhusiwa.
Nimechangamka, unanionaje?
Sawa bana, tuambie baada ya kufanya mazoezi haya, mna leo mna kesho, kabla ya kukutana na Young Africans, kipi ambacho tutakwenda kushuhudia kutoka kwako?
Kushuhudia tu itakuwa ni mchezo mzuri. Kwanza tutaheshimu wakubwa, mkubwa ni mkubwa tu kwa sababu yeye ndo analidi na new game la sasa hivi. Kwa hiyo tutamheshimu kiukweli, lakini mpira utakuwa mzuri.
Mmewatoa Fountain Gate, mnakutana na Young Africans ambayo inatamani sana kuchukua makombe kwa maana ya ligi kuu, kombe hili la Azam Sports na makombe mengine ambayo amekuwa akishiriki. Mnadhani mchezo utakuwa ni wa rahisi ama unatamani huo ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu kiukweli kwa sababu mpaka tumefikia hatua hii na sisi vile vile ni wazuri. Kwa kila mtu atakuwa ni mzuri kwa upande wake na naamini kila mtu anaitaka ile kombe. Kwa hiyo tutalipigania kiukweli. Yeah.
Kocha amezungumza, amesema mna morali kubwa sana, ni kweli?
Tuna morali na morali tena ipo juu. Timu ya jeshi bwana, tuna morali. Tuko vizuri.
Yaani mimi mjua mnaniacha, kwa nini mkizungumza mnatanguliza timu ya jeshi?
Wale ni wananchi na sisi ndio wenye nchi wenyewe. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kwa hiyo hadi yani pale uwanjani patachimbika.
Mpira ni mpira tu. Kwa hiyo hatusemi kwamba itapata chimbika. Tutacheza game, mwenye kuongoza ataongoza.
Nani ambaye unamhofia sana kwa nafasi ambayo unacheza?
Kwenye mpira wa miguu hakuna anayehofiwa hata mmoja. Wote wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Isipokuwa tutaheshimu kama wakubwa, lakini hata sisi pia huku, sisi pia ni wakubwa, wachezaji experience. Kwa nini tuhofie? Hatuhofii chochote. Yeah.
Tuma salamu kwa mashabiki wa Rhino ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Watuombee dua, watuendelee kutusapoti. Hii ni timu yao, hakika tutafanya vizuri.
Uliambia unaitwa nani?
Selemani Kibuta Rajabu.
Yaani wewe ndio kocha, unajua kocha amekusifia sana. Akasema kwamba kwenye timu yangu mimi superstar na Selemani Kibuta.
Hapana, ni mchezaji tu ambaye kama wachezaji wengine.
Una balaa eh? Unaonekana una balaa sana.
Hapana, hapana, hapana.
Asante.
Nashukuru.
Bana, baada ya kuzungumza na Kibuta, niko hapa na goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Rhino ya Rangers, Mlai, majina fulani hivi ya watu ambao ukanda unafahamika. Bado uko vizuri?
Yes, ni kweli kabisa. Tupo vizuri na tunajiandaa vizuri kwenye mechi yetu ya tarehe 29 na Yanga.
Umejipangaje? Kwa sababu pale Yanga bana, moja ya vitu ambavyo wanasifika sana ama maina ya magoli ambayo wamepata ni mashuti yale ya mbali. Umejiandaa na aina hii ya mashuti ambayo Young Africans wamekuwa wakipiga?
Ni sahihi kabisa kwa sababu limekaa benchi la ufundi, tumeiangalia Yanga jinsi inavyocheza na magoli yao wanavyopata. Kwa hiyo tumejizatiti na tumejiandaa vizuri kuzuia magoli na ikiwezekana tuwafunge. Mechi tunaitaka
Mnaitaka kiundani
kabisa. Na ndio maana tumewahi kuja Dar es Salaam ili tuweze kuzoea hali ya hewa ya hapa ili tupambane vizuri.
Hivyo unadhani itakuwa rahisi kiasi hicho kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans ambayo inaongoza ligi kuu kwa hivi sasa?
Sio rahisi, lakini natakiwa tupambane, tujitoe. Tukipambana, tukijitoa kama malengo yetu tulivyopanga kwamba tucheze vizuri na Mungu akitujalia siku hiyo tukiamka vizuri, tukipambana, tukifuata maelekezo ya mwalimu na tulivyojipanga, basi inshallah tutashinda mechi.
Kwa namna ambavyo nafasi unaocheza goalkeeper, mchezaji yupi ambaye yani hutamani kabisa kuona akifunga goli?
Huyu mchezaji wao anamuita Mayele. Tumejipanga vizuri, lakini si kwa Mayele peke yake, wote safu yao ya mbele.
Yaani hutaki kuona Mayele akifunga.
Ni sahihi kabisa, lakini safu yao yote ya mbele ile hatuhitaji wapate goli la aina yoyote.
Na imeonekana umemfuatilia sana Mayele.
Tunaifuatilizia Yanga kwa sababu ni timu ambayo tunakuja kucheza nayo. Ni sahihi kabisa, tunaifuatilizia Yanga kwa ujumla.
Yaani mimi nimenoti hapo ambako unasema hutaki kuona Mayele akikufunga, yani hapo ndo nimenoti kwamba umemfuatilia sana ukaona aina magoli anayofunga na ukasema sikubali anifunge.
Ni kwa sababu kila mechi huwa anafunga. Mara chache sana anatoka bila kufunga. Kwa hiyo na tumejipanga vizuri kupambana naye asiondoke, asitingishe nyavu zetu.
Sawa, upo katika ligi daraja la pili, kuna magolikipa wengi ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu. Yupi ambaye umekuwa ukisema huyu navutiwa sana na kiwango chake?
Navutiwa na Manula, Diarra, ni makipa ambao navutiwa nao sana.
Na vitu vingine naiga kutoka kwao.
Yupi ambao umemwega sana?
Manula.
Manula Tanzania.
Ndio kabisa.
Kuna moja ya magoli ambayo yamekuwa kifungo na wachezaji wa Yanga hususan Stephane Aziz Ki, na baada ya mechi watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wakiwalalamikia makipa pengine hawakujipanga vizuri katika udakaji wa haya mashuti. Wao wamejipanga,
Na hiyo inatokeaga mistake ambayo kipa akifanya mistake ninakuwa 99% linaingia goli. Kwa hiyo mistake unayofanya kipa likiingia goli kama linaonekana la uzembe utaonekana ni uzembe wa kipa. Ndio.
umejifunza kutokana na makosa yao.
Tumeangalia hata zile free kick anazopiga Aziz Ki. Sababu Aziz Ki anapenda kudundisha karibu na kipa. Kwa hiyo mipira mingi inakuwa inawasumbua sana makipa. Lakini na imani tumefanyia kazi hilo alitojitokeza.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Baada ya kuzungumza na goalkeeper pamoja na mchezaji wa mmoja wa Rhino Rangers, niko hapa na nahodha mkuu pamoja na nahodha msaidizi eh? Ala, msaidizi mkuu. Nimekosea mambo mengi. Nianze na nahodha mkuu alafu nitakuja kuzungumza na wewe. Bana, uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Shija Mongo, kapteni mkuu wa Rhino Rangers.
Shija Mongo, kapteni Rhino Rangers, mnakwenda kukutana na Young Africans ambayo ni bingwa mtetezi kombe hili la shirikisho la Azam Sports. Mmejipangaje?
Sisi tuko poa. Kikubwa hapa tunakuja kupambana. Tunaitaka hiyo mechi. Kwa hiyo hata tunajua hiyo ni timu kubwa. Sisi tuko First League. Kwa hiyo hatujaja kinyonge hivyo. Kuja kupambana. Tafuta maelekezo ya mwalimu na mimi tutashinda.
Unadhani maelekezo ya mwalimu peke yake yanatosha kwenda kupata alama kwenye mchezo huo?
Ni sahihi kabisa. Tukifuata maelekezo ya mwalimu na mimi tutapata ushindi. Ndio.
Young Africans imekuwa na wachezaji ambao kinafahamika wana viwango ambavyo kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiogopa. Tuliwahi kushuhudia kabla ya hatua ya 32 bora kwenye mchezo dhidi ya Kurugenzi ambao walitolewa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Wapo ambao walisema mimi nilikuwa naenda kucheza pale, lakini baada ya kumuona Stephane Aziz Ki nilikuwa natetemeka. Hii ikoje kwa upande wako?
Ni kweli Yanga ni timu kubwa ambayo ina wachezaji ambao ni wakubwa, kuna mapro wengi pale. Yeye na mimi hata sisi tuna wachezaji ambao wana uzoefu pia kwenye timu yetu. Kwa hiyo na mimi na wachezaji ambao tutakuja kupambana, kwa tutapata ushindi. Kwa hatuna hofu yoyote kabisa.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Rhino Rangers ambao mmewacha kule Tabora, lakini wale ambao mmeungana nao kufika hapa Dar es Salaam.
Mashabiki wetu wa Tabora mimi watu waamini ndio tumefika mpaka hapa sasa hivi. Kwa hiyo tegemee tu kwamba tutapambana, tutapata ushindi hiyo Jumapili.
Asante sana nahodha.
Nashukuru sana.
Nizungumze na mzee. Ulikuwa unakataa nini sasa? Maana wakati namuita nizungumze naye, nahodha mkuu alikuwa anakimbia kimbia, ulikuwa unakimbia nini?
Mdogo wangu nilikuwa nataka tu aje aongee na yeye hapa hii.
Wewe ulikuwa hutaki.
Namwamini ndio nikamleta yeye, namwamini. Kwa hiyo haina shida yoyote.
Ndio maana akawa msaidizi wako.
Kabisa namwamini.
Sasa mbona unaaminiwa sana kapteni?
Mia mia.
Ananiamini sana, ni kakaangu kwenye mpira, kanipokea, ananilea kama mdogo wake, ananionyesha njia za kupita na mkubali pia kama anavyomkubali mimi.
Unamkubali. Yaani kwamba baada ya yule, kwa sababu tunahesabu nahodha ni mtu ambaye ana nidhamu pengine kushinda watu wote kwenye timu. Kwa hiyo yule akitoka unafuata wewe, una nidhamu sana.
Pia namshukuru Mungu kwa hilo, na nidhamu kubwa. Yeye mwenyewe na jopo la viongozi walimu waliona na deserve kumsaidia katika majukumu yale, ndio maana akanichagua.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Yasin Tusaka, ni nahodha msaidizi wa Rhino Rangers.
Mmejipanga vipi kwenda kukutana na Young Africans ukizingatia siku zimebaki chache sana kabla ya mchezo huo?
Kiukweli tumejipanga vizuri, kwa hilo tumejipanga vizuri. Tunaahidi watu tutapambana kadri ya uwezo wetu kwa kufuata maelekezo ya mwalimu, pia na kwa kujituma sisi wenyewe, kwa sababu Yanga tunaheshimu, ni timu kubwa, ni timu iliyotutangulia, timu ambayo inasifika ni bingwa mtetezi wa kombe hili. Tutapambana nao, tutaonesha kile ambacho Mungu ametujalia kwa kujituma, naamini inshallah mambo tutafanikiwa kwa kile ambacho tunategemea.
Natamani kujua unacheza nafasi gani pale uwanjani?
Mimi nacheza kama kiungo wa ulinzi namba 6, pia natumika kama namba 8. Yeah.
Pale Young Africans yuko namba 6, yuko namba 8. Nani ambaye anakuvutia zaidi?
Kwa mimi binafsi ananivutia zaidi Babu Kaju, Sure Boy.
Sure Boy, Abubakar Salum Sure Boy.
Yes.
Anakuvutia sana.
Ananivutia sana. He's my role model. Yes.
Na namna ambavyo unacheza pengine nadhani utakuwa unageza sana staili ya kiuchezaji.
Yes, of course. Yani kwa kuwa nimemchagua kwa role model wangu, nimeona kuna vitu vingi naweza nikajifunza kutoka kwake. Yes, ndio maana nikamchagua kwa role model wangu. Ni mchezaji ambaye namheshimu. Naona kesho itakuwa ni platform kubwa kwa sababu mimi naye tutakutana uso kwa uso. Na waahidi wa Tanzania watashuhudia burudani.
Kesho sasa unakwenda kukutana naye hiyo siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Natamani kujua kwa sababu kabla ya mchezo kuna ule muda wa kusalimiana ule. Sasa ndo unakwenda kuonana pale na Abubakar Salum Sure Boy. Huyo hapo anaenda kupeana naye mkono. Na itakuwa ni mara yako ya ngapi unakwenda kukutana naye?
Kwa kukutana naye nilishakutana naye, sema nilikuwa bado mdogo sana kipindi upo Azam. Alikuja kucheza na Rhino hii 2013 14 nadhani. Nilikuwa bado mdogo nikutana naye. Pia katika uchezaji sijakutana naye. Kesho ndio itakuwa kesho kutwa ndio itakuwa mara yangu ya kwanza.
Kwanza. Na unaenda kucheza na role model wako, unajisikiaje?
Yes. Najisikia vizuri kwa kweli, najisikia vizuri sana kwa sababu ni vitu vingi najifunza kutoka kwake. Pia na mimi nitamuonesha nilivyo navyo inshallah.
Unaonekana una balaa sana. Zile pasi za namna hii zile nyingi.
Hamna mambo yote tutaona tarehe 29 uwanjani.
Sawa, natamani pia kufahamu tofauti na nafasi ambayo unacheza wewe, hizo nafasi nyingine nani ambaye amekuwa akikuvutia?
Kwa nafasi zingine ni goalkeeper Djigui Diarra of course. Ni mchezaji, ni goalkeeper mzuri, pia kwenye kucheza nisaidia timu ni huyo. Kwa ndani hapa Dickson Job.
Unamkubali sana.
Yes.
Kwa mambo ya ukabaji tu unayakubali eh?
Na pia ana nidhamu kubwa kiuchezaji, sio mchezaji ambaye wa kucheza rafu nyingi, yani ana discipline kubwa, anacheza kwa tahadhari za wengine, ana uwezo wa kujilinda yeye pia na wengine, pia hata nidhamu yake inaonekana ni nzuri.
Na unatamani siku moja ufike kule ambako amefika kina Dickson Job, Abubakar Salum Shobo.
Malengo yangu ni hayo na nadhani ni malengo ya kila mchezaji. Mimi binafsi natamani nifike kule, ikiwezekana nifike hata zaidi ya wao walipofika. Ndio maana nawatazama, najifunza, naongezea na vya kwangu na ninavyokutana navyo walimu wangu wananipa, basi inshallah tutafika.
Una balaa sana.
Asante.
Zungumza na mashabiki wa Rhino Rangers ambao wanakutazama hapa.
Kwa mashabiki wa Rhino Rangers, kama walivyotuagiza, sisi tutafanya kazi, tutajituma, tutapambana zaidi, tutaonesha kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku hiyo kwa kufuata maelekezo ya mwalimu, na sisi wenyewe tunajua malengo yetu ni yapi. Inshallah naamini watafurahi.
Sawa, kila la heri.
Amina. Nayo kwako.
Asante. Bana, hawa ni wachezaji wa Rhino Rangers. Nilipata nafasi ya kuzungumza na kocha, nilipata nafasi ya kuzungumza na nahodha pamoja na nahodha msaidizi, bila kusahau wachezaji wengine wale ambao ni nyota ndani ya klabu ya Rhino Rangers. Wamezungumza hapo matamanio yao, lakini pia nini ambacho wanatamani kwenda kukifanya kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans, wale ambao wanawakubali kwenye kikosi hicho. Umesikia hapo majina ya Djigui Diarra, Bakari Salum Sure Boy, Dickson Job na wachezaji wengine ambao wameweza kuwataja kama role model wao. Mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, nilikuwa nazungumza michezo kutokea hapa Uhuru, uwanja ambao Rhino Rangers wameutumia kufanya mazoezi kabla ya kwenda kucheza na Young Africans. Mimi naitwa Latifa mpaka wakati mwingine tena.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundasi, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.